Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, bench la ufundi limewafikisha hapo, mafanikio yamewafikisha hapo, lakini ziko taarifa benchi la ufundi limemaliza muda wake.
Mm. Mm. Mm.
Engineer Hersi,
Oh.
Ya jana yamekuwa ni matokeo mazuri. Umekuwa ni msimu mzuri kwetu. Tulianza na ngao ya jamii, tukaja kutetea ubingwa wetu wa NBC Premier League, baadaye tukaenda fainali ya CAF Confederation, na jana tumefunga msimu kwa kuchukua kombe letu la Azam Sports Federation Cup. Umekuwa ni msimu bora sana Maulid, naweza kusema kuliko misimu yote ambayo Young Africans imeweza kuipata katika miaka ya hivi karibuni na historia ya klabu ya Young Africans.
na nini siri ya kuwa na msimu bora kabisa msimu huu?
Kwa kweli Maulid, mimi kikubwa nitakachoweza kuwind up ni neema tu za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametupa neema mafanikio haya, kwa sababu kufanikiwa mimi naamini ni neema kubwa sana ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Manake watu sasa wanategemea, manake msimu huu umemalizika na mmemaliza kwa mafanikio makubwa, nini wakitegemee kwa msimu unaokuja sasa?
Tukumbuke msimu uliopita tuliweza kushinda ngao ya jamii, tukashinda NBC tena katika record ya unbeaten, na tukashinda pia FA Cup, lakini hatufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Swali hili lilikuja na kusema kwamba vipi mtaweza kumaintain tena kwenye msimu ujao, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jitihada, mipango ambayo tulikuja nayo imeweza kututhibitishia tena msimu huu kuweza ku retain ngao ya jamii, NBC, FA Cup, lakini pamoja na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo swali hili tuliulizwa mwaka jana na tukasema tutaweka jitihada kuhakikisha kwamba tunaweza kumiliki bado zile trophies zetu, na nataka nikuhakikishie Maulid, bado mipango yetu ni mizuri, na tuhakikishie wanachama na mashabiki wa Young Africans, inshallah msimu ujao tutakwenda tena kutetea makombe yetu kama ilivyokuwa mwaka huu.
Na ziko taarifa pia kwamba makocha wenu wamemaliza mikataba yao.
Ya, sio tu makocha Maulid, wachezaji pia wako ambao pia wamemaliza mkataba, na kumaliza mkataba sio jambo la ajabu katika football. Huwa hakuna maisha ya kudumu kwenye mpira, tunakuwa tuna mikataba ambayo ina muda wake. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mwaka mmoja, inaweza kuwa miaka miwili, na hiyo miaka pia ikifika muda inakwisha. Kwa hiyo tunao wafanyakazi, tunao wachezaji, tunao technical bench ambao mikataba yao inakwisha, na katika hali ya kawaida ni jukumu letu sisi viongozi kukaa nao, kujadili nao kuhusu future yao, na baada ya hapo kama tunakubaliana tunaendelea, na kama hatukubaliani pia tunashikana mikono na kuagana. Hilo ni jambo la kawaida sana kwenye football.
Watu wanajiuliza benchi la ufundi likiongozwa na Nabi bado litabaki au manake wanaona kama Nabi kama anawaagaaga.
Kwa kweli Maulid, malengo yetu ni kuwabakisha watu wote watakaohitajika na klabu ya Young Africans, wote, sio Nabi, sio Kaze, sio Helmi, sio Yusuf, sio Khalil, sio Milton, wote malengo yetu ni kuwabakiza technical bench yetu, na hilo ni jukumu letu Young Africans kuhakikisha tunawabakisha. Ikitokea ya kwamba wanahitaji kuondoka na wanahitaji kwenda sehemu nyingine, hatuwezi kuwa na kinyongo na mtu yoyote Maulid.
Lengo yao ni kulibakisha benchi lao la ufundi, na ameenda mbali zaidi.
Mm.
Mimi najua nilikuwa najua benchi la ufundi tu, lakini ameenda mbali pia, kuna baadhi mpaka wachezaji nao pia mikataba nayo inaenda kuisha.
Eh. Yeah.
Nyie mmeshachungulia chungulia mikataba ya wachezaji gani? Hebu nikiwaulizeni, mmeshachungulia nani na nani mikataba inaenda kuisha?
Ah, mimi sijui mikataba ya Dimba hapo. Dimba hata mmoja.
Sasa mimi ninachokifahamu Bwana Hersi, kumekuwa na swala la Mayele, na ziko taarifa za chini chini ya carpet kabisa kwamba Mamelodi Sundowns wanahitaji huduma yake. Sasa sijui hili likoje, na mkataba wa mwaka mmoja tumesalia hapo Jangwani.
Yeah, sahihi.
Kwa kweli hilo la Mamelodi Sundowns Maulid ni wewe ndo unalisema, halijaja official, na sisi kama Young Africans hatujapokea request yoyote ya Fiston Mayele kutokea Sundowns. Ukweli ni kwamba Fiston kama walivyosema na mkataba wa mwaka mmoja ambao ni msimu ujao wa kuitumikia Young Africans, na sisi tunamtambua kama mchezaji wetu na yeye anatambua kama ana mkataba na dhamira yetu ni kuendeleza kupata huduma yake kama mchezaji wetu wa Young Africans. Na jana nichukue fursa hii kumpongeza Fiston, amekuwa MVP wa NBC Premier League 2022-23, amekuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC, amekuwa mchezaji mwenye goli bora la msimu uliopita, na mimi kwangu naona huu ni msimu mzuri sana kwake, na nimpongeze sana Fiston, lakini wapongeze pia wachezaji wa Young Africans wengi ambao jana walishindia tuzo zao.
Ukiachilia mbali mchezaji bora wa NBC, lakini Young Africans imetoa mchezaji bora wa Azam Sports Federation Cup, Captain Bakari Nondo Mwamnyeto na wengineo, ikiwemo golikipa bora na beki bora Dickson Job na kijana chipukizi ambaye ni Clement. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwapongeza wachezaji wetu wote ambao wamefanya vizuri na wale pia ambao hawajaweza kupata medali wa medali kupata awards za kuwa wachezaji bora, watambue kwamba wao pia ni wachezaji wenye mafanikio makubwa kwa kuondoka na kila medali katika mashindano ambayo Young Africans imeshiriki.
Haya. Umesikia?
Mm.
Haya. Fiston ana mkataba wa mwaka mmoja.
Mmoja.
Huyu tunamzungumza ni MVP.
Yeah.
Baadaye tutakuja kuzichambua hizi tuzo.
Na top scorer pia.
Na top scorer pia.
Wa CAF kule Confederation na ligi kuu.
Na ligi kuu hapa.
Na mchezaji bora. Ndio.
Huyu tunamzungumza hapa bwana. Sijui bwana, sijui mnasemaje wakubwa wangu.
Sasa hapo Kitenge kuna mambo mengi sana engineer ameyazungumza. Hebu tuanzie kwanza kwenye eneo la benchi la ufundi.
Ameyazungumza. La benchi la ufundi. Kwa tuanzie kwenye benchi la ufundi.
Tuanzie kwanza kwenye benchi la ufundi.
Na hilo benchi la ufundi unajua tunazungumza na kocha bora hapo. Haya, tuanzie hapo. Mchague wa kuanza naye. Maana wote mimi ninavyoona wote ni moto wao uko juu. Wewe chagua.
Ugumu na urahisi uko wapi Nasrul Fani? Young Africans kuwabakisha makocha ambao wamepata mafanikio, na umemsikia engineer hapo, mikataba yao ipo ukingoni, makocha hao Kaze mwenyewe pia jana alisikika, Nabi mwenyewe. Ugumu uko wapi na urahisi uko wapi?
Swali kubwa sana, ngoja tulipe bili kwanza.
Tulipe bili.